Lakini kweli hasara ni kubwa sana ambayo meli imepatikana kila siku inaongezeka. Na hii MV Mapinduzi tu hata tukitengeneza itakuwa pia ni tatizo, kwa sababu mafuta yake ni mengi. Inatoka hapa inakwenda Pemba inatia mafuta milioni 24, lakini inapata faida milioni 18. Hiyo ndio safari zake za kawaida. Kwa hivyo ni gharama kubwa. Kwa hivyo serikali imeona ni hasara kila siku ile meli inaingia. Kwa hivyo tukaona bora tufanye nini tu, tuuze kabisa iwe haipo. Lakini pia sio kuuza tu, tununue meli nyingine kwa sababu wananchi wanaisubiria serikali yao sasa kuhudumia meli. Kwa hivyo tunaiuza meli ya MV Mapinduzi tu, au tunaifanyia tunaingia kwenye ubia au tunaikodisha. Lakini pia hata serikali nayo tayari ina mpango sasa kununua meli nyingine mpya ambayo itakuwa ina gharama nafuu kwa wananchi wake. Kwa sababu kosti ni nyingi, kwa sababu ni mchangano ni mrefu, kwa sababu kuna kosti ambayo inaingia maendeleo ambayo iko Mombasa kama dola 600,000 inakuwa inaingia maendeleo. Mpaka sasa hivi wakati ipo kule bado inaingia hasara, inaongeza gharama. Hata MV Mapinduzi tu pale ilipo kwa siku, kwa sababu inabidi kuwe kuna generator inakula mafuta, maana kila siku shilingi milioni 6